Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Penyezea haraka haraka bwana.
Nini kimejiri? Nini
Sasa hiyo ndio
Sawa.
kinaendelea?
taarifa ambayo itachukua sura mpya kwa muda mrefu kidogo mpaka ligi kuisha. Hiyo ndio taarifa ambayo itachukua sura mpya kwa sababu
Ila si wana mechi nne tu bado.
na mechi ya mwisho tu, ndio hivyo, anasubiriwa mechi ya mwisho tu. Unaona bana, hiyo ni taarifa ambayo ndio itatrend sana kwa sasa, ndio taarifa ambayo itasumbua zaidi kwa sasa, Vichwa vya habari.
Vichwa vya habari.
Na ili kujuze tu bana Kisiki.
Au tumalize mwenye kisukari ndo atakula nyama.
Mimi nikwambie tu, mimi nitasafiri hapa.
Wasafiri?
Nitasafiri.
Sasa mambo haya kukaa ofisini bwana, tunachora script kwanza. Inakuwaje tena unaweka hadharani?
Nitasafiri. Nitasafiri.
Usiweke hadharani bwana. Taarifa wanayo vile, wanayo kiongozi.
Anayo. Nitasafiri.
Kachora script mezani. Mimi mwenyewe nitasafiri.
Mimi niko mbele ya muda.
Mimi mwenyewe nitasafiri.
Nitasafiri, nitaenda Zanzibar.
Unavuka maji.
Nitavuka maji, nitaenda Unguja na nitawafuata wahusika watuambie.
Mimi mwenyewe nasafiri bwana Zanzibar.
Unajua hizi tetesi ni taarifa ambazo zipo, na mimi jana nilipenyezewa na watu wa karibu kabisa wa Feisal Salum kwamba hizi ambazo zinazuka kwa sasa ni kutafuta attention, lakini Feisal Salum hana mpango wa kurudi Yanga. Usinasikia vizuri, watu wa karibu wa nani? Wa Feisal Salum Feitoto. Na taarifa ambazo sasa hivi zinaenea mitandaoni, ukijaribu kufuatilia utasikia kwamba Yanga wao wametoa ofa ya shilingi milioni 750 kwa maana signing on fee na mkataba wa miaka 2, na pia wakiwa wamempa ofa mshahara Feisal Salum kwa mwezi milioni 40. Sawa sawa? Na Young Africans wao kinachowapa pengine hiyo jeuri ya kutaka kumlipa mshahara huo mrefu milioni 40 kwa mwezi Feisal Salum ni kwa sababu watamuuza Stephane Aziz Ki kwenda Wydad Casablanca, kwa maana watapata mkwanja mrefu. Kwa hiyo wao hawatashindwa kumreplace Aziz Ki na Feisal Salum, ndio maana watatoa hiyo milioni 750 kumtoa Feisal Salum Azam FC kwenda pale Young Africans. Sasa Simba wao ndio walikuwa wa kwanza kuhusishwa kumtaka Feisal Salum. Wao ofa yao ambao waliitoa mwanzo ilikuwa milioni 500, baadaye wakapanda hadi milioni 600. Hiyo milioni 600 ilikuwa ni signing on fee, na huko wakamwambia Feisal Salum wataanza naye kumpatia kwanza milioni 400, lakini issue ikawa ngumu kumpata Feisal Salum kwa maana viongozi wa Azam FC wakiongozwa na CEO wa sasa ambaye yuko pale Popat na wengine, kwamba ni ngumu sana Feisal Salum sasa hivi kutoka pale, na of course Simba ilibidi wapande juu zaidi kumfuata sasa mwenye mali, kwa maana Salim Said Bakhresa bilionea. Baadaye tunamhitaji kijana, lakini nilichopenyezewa mimi ni kwamba Simba akaambiwa wana nafasi kubwa sana ya wao kumpata Feisal Salum, lakini wasubirie hadi mwisho wa msimu. Sababu huwezi ukamchukua Feisal kwa sasa, ndio icon wa Azam, ndio mchezaji ambaye anaibeba Azam, ndio mchezaji anayewapa furaha Azam FC. Kwa hiyo Feisal kutoka
Pia wao Azam wanampa furaha Feisal.
sasa si pesa, kwani furaha ile kitu gani impeleka pale? Si ugali na sukari.
Furaha ya mataji.
Si ugali na sukari. Sasa kama mtu alikuwa analala njaa unakula vizuri, si furaha imerejea?
Furaha ya mataji.
Furaha upande mmoja ameipata.
Ya mataji.
Nisikilize, furaha upande mmoja ameipata.
Ameachana kula ugali sukari.
Sasa kula baga pizza saa hizi. Wanasikia vizuri?
Ndio.
Analipwa vizuri pale Azam FC, anaenjoy maisha. Kwa issue iko hivi kwamba Young Africans wana push huo mchongo kumpata Feisal Salum kwa sababu akiangalia
Yaani wameingilia kati la Feisal.
wao walikuwa wanaona kabisa Feisal ameenda Azam kwa mchongo. Yaani walikuwa wanajua ni kama vile mtoto tu amezunguka nyumba ya jirani alafu akaingia kwao. Kwa maana hata namna ambavyo Feisal alikuwa anawasumbua Yanga Afrika, watu wa Yanga wanajua kwamba Simba ndio walikuwa wanamchagiza Feisal Salum. Na akaenda pale Azam kucheza tu kama kupoteza nini maboya. Kwa hiyo ndio maana Young Africans wakaweka kile kipengele kigumu kwamba kama endapo Azam watamuuza Feisal Simba au kwenye timu yoyote ya ligi kuu ya Tanzania, ibidi Azam FC wawape Simba bilioni 1.
Azam wape Simba tena Yanga.
Wawape Yanga kwenye mkataba, kipengele kimewekwa hivi.
Hapo sasa.
Kwa nini walifanya hivyo?
Maana wamefanya.
Kwa nini waliweka hiyo defensive mechanism? Kwa sababu walikuwa wanajua Feisal next stop ni Simba. Kwa hiyo mafia ukachezwa pale kwamba okay, Next time kama next stop ya Feisal ni Simba, tunaweka kipengele. Ndio maana wakamruhusu Feisal. Hivi Feisal ndio kwenda Azam FC kwa shilingi milioni 100 kama una akili timamu. Kwa quality na performance yake aliyokuwa nayo. Alafu anachukuliwa na Azam kirahisi rahisi tu kwa milioni 100.
Inategemea na mkataba unasemaje.
Yaani hapo ni kwamba watu wakasema okay fine, tunakupa kwa milioni 100 lakini tunakuwekea kipengele. Akiuzwa tu hapa nataka huu mzigo. Sio nje ya nchi, nje ya nchi hawajamwekea Azam kipengele. Ila Azam wawekewa kipengele, kipengele.
Kipengele.
Kipengele, kipengele, kipengele.
Kipengele nacho ndio hicho kipengele.
Kipengele ulichowekewa ni kama endapo mchezaji atauzwa hapa ndani ya nchi.
Ndio.
Kwa hiyo kitakachotokea sasa hivi ni umafia kufanyika. Kwa sababu uzuri tu ni kwamba Mohamed Dewji yule bilionea upande wa Simba anapoamua jambo lake hata kwa bilioni 2 anachukua mchezaji.
Kwa anaweza akamwambia mshahara mrefu, akatoa bilioni 1, akatoa na pesa msajili.
Na nimeambiwa ndio kipenzi cha wana Simba kwa sasa Feisal Salum. Na sana vibaya mno, na Feisal
Yaani wanampenda Feisal Felasum. Yeye Feisal anaipenda timu gani?
Na yeye si
sana. Feisal yuko willing sana kwenda kucheza Simba.
Okay.
Haya Yanga wanaofanya sasa ni kutia pressure, sababu nimeambiwa Young Africans wanataka kumtia Feisal mzigo mrefu, lakini pia kumtengenezea ufalme Jangwani.
Ufalme Jangwani.
Sasa kitakachotokea Feisal bana, katika watu wa karibu wameambia Feisal, amwambia Young Africans wakimtaka Feisal waongee na mama,
Ndio.
waongee mama, ndo pepo yake na mama ndo msimamizi wake.
Ndio.
Kwa ni mama sasa yeye mwenyewe kufungua, kukubali, kukunjua nafsi bana, mwanao sasa anataka kurudi kule vipi?
Ndio. Ha?
Ingawa kuna watu wanasema pesa haishindi, yani wanakuambia unaweza ukakataa vyote lakini sio pesa. Na ndio maana Kisiki mimi nimepenyezewa na watu wa karibu wanasema Feisal yeye akili yake iko Simba, kama sio Simba ni bora aende akacheze nje ya nchi.
Na sio Yanga. Haya.
Na Feisal alinukuliwa kipindi kile akisema kama endapo Engineer Hersi ataondoka Yanga ndo atarudi Yanga.
Lakini picha za hivi karibuni naziona eh. Picha za hivi karibuni zinanitisha bwana ndugu yangu.
Engineer
Anaziona ona mimi za hivi karibuni.
wanapiga piga sana picha.
Naziona Feisal yule aliyekuwa akifungwa na Yanga anakimbia, hataki hata kuongea na mchezaji.
Sasa hivi wanakumbatiana.
Sasa hivi anakumbatiana, picha zimekuwa nyingi sana, ananitisha.
He's matured enough, hajali. Yaani he's professional player.
Ndio hiyo ananitisha bwana.
Yaani kwangu mimi Feisal haya anayofanya Feisal ni sawa tu, lakini sio kwamba eti ndio hivyo kwamba anarudi Yanga Afrika.
Na jana mimi si Ananitisha sasa hivi picha zake Feisal bwana.
Lakini anafanya ni Feisal ni wajua amekuwa kwenye makuzi ya kidini, lakini zaidi ni mchezaji mwenye nidhamu na ni fair play player. Yaani mchezaji ambaye anapenda sana fair play. Kwa maana ikitokea kukumbatia atakumbatia. Ikitokea kuzungumza na kiongozi yoyote wa Yanga ataongea. Yaani ni mchezaji ambaye anakunjua nafsi na ndio maana anafanikiwa, sio? Kwa hiyo kwangu sishangai kuona ama picha picha, lakini mwisho wa movie tutakuja kuona nani mwenye kisu kikali. Na kwa sababu Feisal sasa hivi anazungumzwa sana, nimeambiwa Nabi naye ametenga mzigo mkubwa Kaizer Chiefs, lakini Feisal anataka kabla hajaenda Kaizer Chiefs hao ameshacheza kwenye red.
Ukisikia sura mpya hiyo unaiogopa bwana. Sura mpya.
Sana.
Fadlu na siri za Stellenbosch imeandikwa katika ukurasa wa nyuma kabisa. Bwana Fadlu anaonekana anawafahamu sana wa jamaa Katoka South Africa, South Africa ndo kwao huko.
Sio inaonekana anawafahamu.
Nyumbani kwao.
Anawafahamu kwa sababu Fadlu Davids akiwa kama kocha Maritzburg United, hao jamaa yeye anawafahamu pia akiwa Orlando Pirates kama kocha msaidizi. Kwa hiyo uzuri tu ni kwamba Simba hawapati tabu kwa sababu wanakutana na timu ambayo kocha wao anaijua vizuri, anawafahamu vizuri hawa Stellenbosch, kwa maana amewaona kwa macho yake, amewashuhudia, anafahamu mifumo wanayotumia, lakini pia anawafahamu wachezaji ambao ni hatari, kwa maana katika eneo la kushambulia anawafahamu wachezaji ambao ni hatari katika eneo la kulinda, na anafahamu jamaa wanakuwa hatari dakika zipi. Kwa mfano Davids hayo yote anajua, na naamini katika mazoezi ambayo ataenda kuwapa wachezaji wake atazingatia zaidi kile ambacho Stellenbosch wanakifanya. Wakiwa nyumbani wanachezaje, wakiwa away wanachezaje. Kwa hiyo yote anayajua, na nikwambie tu mechi kati ya Orlando na Mamelodi Sundowns, Fadlu Davids alienda pale Afrika Kusini kwenda kutazama ile mechi live. Amekuwa akishuhudia mechi nyingi za South Africa, ligi ya South Africa PSL. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni mpenzi wa timu zile. Yeye ni mzaliwa wa pale, yeye amewahi kucheza ligi ya pale na akawa kinara top scorer kwenye ligi ile. Kwa hiyo anapenda sana aina ya mpira ambao unacheza, lakini mwisho wa siku Amepata muda zaidi ya kuifuatilia, na mara baada ya mechi yake kumalizika dhidi ya Al Masry, kwenye vyombo vya habari alisema kwamba yeye binafsi aliwaambia mashabiki wachukue muda mfupi sana kuifurahia hatua nusu fainali. Mara baada ya kuchukua huo muda mfupi wa kufurahia hatua nusu fainali, ambacho ndio kitu wanakihitaji zaidi, nguvu zao, akili zao wazielekeze kwa Stellenbosch ambao wanakutana nao katika hatua ya nusu fainali. Na yeye moja kwa moja alianza kuinput sasa mifumo na ufundi wake kwa wachezaji kwamba baadaye sasa tunakutana na hawa jamaa wanacheza 1, 2, 3, 4, 5. Na nani ana fit katika eneo la defensive? Utaona wale wale jamaa wawili Kagoma Ngoma watakuwa wanaziba pale. Lakini faida iliyopo kwa sasa, Mukwala Dese ameshaingia kwenye mfumo wake, kwa maana atakuwa anacheza zaidi pale mbele, anaongeza chachu katika kwenda kukaba na kwenda kushambulia.
Unaamini kocha atamtia bench sasa hivi Ateba?
Ateba atakula mkeka.
Sio itategemea na game plan.
Whether you like, whether not.
Sio itategemea na mipango ya kocha.
Unataka hutaki.
Yaani ungekuwa wewe kocha Ateba mafi shughuli.
Sasa kama mchezaji anipi kile anachokihitaji, ili weje ukae pale?
Inawezekana anakupa lakini hakupi magoli.
Sasa ukikaa pale mbele hata kama unipi wa magoli unafanya nini?
Na guide ndio mabeki.
Ukiguide alafu
Tunacheza timu. Tuko labda tuko ugenini. Tunataka tu guide mabeki wasisumbue.
unajua unachokizungumza? Unajua unachokizungumza wewe? Unachokizungumza wewe?
Mbona Mugalu tuko namsifia na guide mabeki?
Sasa utofauti wa Mugalu na Ateba ni mmoja. Mugalu alikuwa na uwezo kweli ya hiyo nishati ya kuguard mabeki wasitembee.
Ateba
Baadaye Ateba anaweza kuwa na mabeki zaidi ya wawili watatu.
haya Mukwala anaweza guide mabeki.
Ngoja nakupa tofauti ya Mugalu nani na Ateba, si ndio?
Game plan.
Mugalu alikuwa na uwezo wa kukaa na mabeki wawili hadi watatu wasitembee. Faida iliyopo ni kwamba wachezaji walioko Simba kipindi kile, viungo washambuliaji walikuwa very quick. Mtu kama Luis Miquissone alikuwa anasogea, wanacheza zero distance. Yaani akipigiwa pasi tu pale Ateba, nani Mugalu anasogea either Rally Bwalya, kama sio siku Chama anacheza Rally Bwalya au Chama au Miquissone anasogea kwa ajili ya kwenda kuchukua mpira kwa maana second ball, alafu akishatanua tu hivi nani Mugalu anawekewa anafunga. Sasa hivi ukiangalia akipigiwa tu pasi Leonel Ateba akisha receive ule mpira, wakati anajaribu kuwatoka wale, ule mpira haurudishi kwa wahusika.
Wao wako karibu.
Sasa ndio
Wakati na ulaumu yeye, wanaokuja nyuma wako karibu.
basi mfumo ndio umemkataa yeye mwenyewe.
Nani?
Kwa sababu mimi sitaki kujua kama kocha ameshindwa kufanya hivi kwamba wachezaji wasiwacheze karibu.
Sio wenzake ndio wanamwangusha. Kwani muda huo wakati ngoja kwanza kwa mzee wangu, ngoja kwanza.
Mara kadhaa tulikuwa
Haja kwa
Ngoja kwanza, ngoja kwanza taratibu bwana Koba.
tunaona
Kwani kwa Sheikh Semeo, mbona unanilii sana bwana? Supu yenyewe umekunywa asubuhi.
shashiba ndugu yangu.
Na sasa mbona unakuja taratibu bwana? Unataka kuleta vitu vizito?
ulikuwa unasemaje?
Ulikuwa unasemaje? Leta maneno.
Mara kadhaa Leonel Ateba mbili unakuta mpira anao. Je, namba 10 wake au namba 8 wake wanamsogelea? Ni vitu ambavyo hatuvioni.
Ndio swali nilikuwa nauliza.
Haya, kama wamsogelei.
Tumtumia lawama Ateba.
Sasa afanye nini? Afanye nini yeye?
Yeye anafanya nini sasa kwa Ateba?
Atabaki nao tu mpira, atabaki nao tu mpira.
Atalandalanda nao atapiga mwisho wa siku basi.
Analanda landa uwanjani, atalanda nao uwanjani.
Haya, juzi acheni hayo yote asi mnasema sasa hivi hawamsogelei.
Sasa wewe Jean Charles hawana msogelea.
Kama wasogeleani sawa, wasogeleani.
Kwa nini hawamsogelei?
Juzi mechi yao tu ile ya nani pale ya CRDB Federation kapata nafasi ngapi?
Tulikuwa tunazungumzia eneo la mtaji.
Kapindua beki, kapindua kipa, alafu akapiga shuti mtoto. Goalkeeper yule yule aliyopinduliwa anaenda kuchukua mpira. Yaani kakosa nafasi nyingi anapaisha. Of course, ndio mchezaji aliyoaminiwa. Ogopa sana kocha, yeye ndio choice yake. Wala mimi simwamini Fred Kubla nifunga funga, simwamini Steven Desse Mukwala kwa sababu mimi sikuhusika kwenye usajili. Sijaona kila anachonipa.
Au simwamini Paul Malijobe.
Siwaamini wote hawa. Naombeni nipeni pesa. Mohamed Dewji tajiri, naomba pesa nikamchukue Leonel Ateba, yuko pale Usma.
Lakini alikuja kubadilisha atmosphere.
Sasa yeye ndo aliyomsuggest, bado mimi namhitaji nani? Leonel Ateba. Na ndo akampa priority, kwa maana wewe ndo regular kwenye kikosi changu, utakuwa unaanza bana. Of course mechi ya kwanza ya mchezo wa kirafiki wa kimataifa dhidi ya Al Hilal Omdurman alifunga bao Leonel Ateba, akaja akapiga chuma dhidi ya Al Ahli Tripoli. Alikuwa na mwendelezo mzuri sana, anakuja anafaa vizuri kwenye ligi, hivyo akaja akastack kwenye goli 8. Steven Mukwala na goli hizi 5.
Anaenda Arusha dhidi ya Coastal Union akalevo pale mzani 8-8 kila moja. Sasa hivi Mukwala ana goli zake ngapi? 9.